TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wanadada ambao wanaamini kabisa ule ukubwa ama kile kipaji cha Alikiba King Kiba, kwa sababu Alikiba bwana, kipaji chake kimekuwa kikionekana kwa watu tofauti tofauti, lakini TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wanaonekana kabisa ku appreciate ama kukubali vile ambavyo Alikiba amekuwa akivifanya, kwa sababu watu wengi wamekuwa sana wakimshindanisha DiamondPlatnumz na Alikiba, lakini at the end of the day watu wengi wamekuwa wakiangukia kwa Alikiba. Bwana TanashaDonna Oketch ameamua kufunguka kwamba kwake yeye Alikiba anamuona ni mtu wa muhimu sana, lakini pia ni mtu ambaye kusema za ukweli amekuwa akifanya vizuri sana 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 sana, kwa sababu unaambiwa kuwa na sauti kama ile ya Alikiba sio kitu cha kitoto hata kidogo. Unaweza ukasema vile ambavyo unaweza ukasema, lakini at the end of the day mkapewa mic alafu wote mkaimba, basi ndipo ambapo utaweza kuamini kwamba Alikiba King Kiba amekuwa na kipaji kizuri sana cha kuimba. Amekuwa msanii ambaye kusema za ukweli amekuwa na sauti nzuri sana ambayo ina motivate sana watu. Kila mmoja hujaribu kuwa na sauti kama ya Alikiba kwa sababu ni sauti kinanda, sauti fulani nyororo, sauti fulani ambayo ina mandhari mazuri pindi tu ambapo ataweza kuimba katika mziki wake. So Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akipendwa sana na TanashaDonna Oketch, amekuwa akikubalika sana na TanashaDonna Oketch. Ni kwa sababu tu ya vile ambavyo yeye amekuwa akifanya katika mziki wake, lakini pia jinsi ambavyo pia anatunga mashairi yake amekuwa yakiendana kabisa na sauti yake, na ndio maana Alikiba King Kiba amekuwa akiwa na fans wengi na ikiwemo TanashaDonna Oketch. So TanashaDonna Oketch ameweza kumsifia kinoma noma Alikiba na ameshindwa kujizuia kutokana na ukubwa tu ama na uwezo wa Alikiba, na hata kama ni wewe basi ungeweza tu kufanya vile vile ambavyo TanashaDonna Oketch angeweza kufanya, kwa sababu ni watu wachache sana ambao wangeweza kuongea ukweli kama vile ambavyo ameweza kuongea TanashaDonna Oketch kutokana na ule ukubwa wa Alikiba King Kiba, kwa sababu Alikiba ni msanii ambaye kusema za ukweli amekuwa akifanya revolution kubwa sana katika mziki. Tumeona akiwa anashindanishwa sana na DiamondPlatnumz, na hii yote ni kwa sababu ya ule uwezo ambao amekuwa nao Alikiba, na ndio maana wasanii wengi bana wamekuwa wakiongea vitu tofauti tofauti, lakini kwa Alikiba na DiamondPlatnumz ni watu ambao hawa ukweli bana, ni watu ambao wametoka mbali sana na mashindano yao hayajaanza leo, na ndio maana tunaona hata watu wengi wamekuwa, mwingine akimshabikia Alikiba, mwingine akimshabikia DiamondPlatnumz, lakini bana TanashaDonna Oketch ameonekana yeye kama vile anamkubali sana Alikiba na akiamini kabisa sauti ya Alikiba ni moja kati ya sauti maridhawa sana, sauti ambazo kusema za ukweli ni vinanda na sauti nzuri ambazo za kubembeleza, lakini pia ni sauti ambazo zinachochea sana kuweza kusikiliza mziki mzuri. So bwana TanashaDonna Oketch kusema za ukweli amekuwa mtu fulani ambaye akipenda vitu vizuri sana, hasa kutoka kwa Alikiba, kwa sababu sauti ya Alikiba bwana imekuwa ni sauti ambayo ikiwavutia wadada wengi sana, na ndio maana unaona hata TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye kusema za ukweli ameshindwa sana kuvumilia ile feeling yake kwa Alikiba. So Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiimba vizuri, wamekuwa wakifanya vizuri na wamekuwa kusema za kweli kila mmoja aki appreciate kile ambacho amekuwa akifanya Alikiba. So TanashaDonna Oketch ana kila sababu ya kuweza kumsifia Alikiba, ana kila sababu ya yeye kumpenda Alikiba kwa sababu ni moja kati ya watu ambao bwana wamekuwa kusema za ukweli wakijitahidi sana, lakini pia achana na kujitahidi, ni mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakijirespect sana kwa Alikiba. Sio sauti ya Alikiba imekuwa ni kubwa sana na amekuwa akiimba vizuri sana, na mpaka TanashaDonna Oketch mpaka anakuambia kwamba Alikiba ana uwezo mkubwa wa kuimba. It means that ni true, ama sio kitu ambacho unaweza wewe ukakichukulia poa au unaweza wewe ukakiweka mazingara ambayo kwako wewe unaona kabisa hayapo, bali tu unachotakiwa ukifanya wewe ni lazima tu uamini kwamba TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakielewa kitu ambacho ni kizuri, na ndio maana amekuwa akisifu sana kuhusiana na Alikiba kutokana kwamba yeye kama yeye ni msanii na anajua ni kitu gani ambacho amekuwa akikifanya. Watu wengi wamekuwa hawaelewi ni kwa nini.
TanashaDonnaOketch amekuwa akimsifia sana Alikiba, lakini ukweli ni kwamba tu Alikiba amekuwa akiimba vizuri sana kuliko msanii yoyote ambaye unamjua kipande hiki hapa cha Bongo. Zari the Boss Lady asingeweza kabisa kujizuia kuto kumsifia Alikiba kutokana na vile tu anavyoimba, kwa sababu kitu kizuri always lazima kitaendelea kupendwa tu na kila mmoja lazima atakizungumzia vile ambavyo ataweza kuzungumzia, na ndio maana Zari the Boss Lady amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumzia ule ukubwa ama ule ama ile sauti nzuri kabisa ya Alikiba, na ndio maana watu wengi mpaka wakishangaa kwamba ina maana Zari the Boss Lady amekuwa hamkubali sana DiamondPlatnumz kuliko Alikiba, lakini hiko kitu sio kwamba kipo hivyo, bali tu ni baada ya Zari the Boss Lady yeye kujielezea ni jinsi gani ambavyo Alikiba ana kipaji kikubwa, lakini pia anaimba vizuri sana, ambapo kila mmoja kusema kweli hilo ameweza ku appreciate, lakini pia ameweza kulipenda sana kitendo cha Zari the Boss Lady kumsifia Alikiba kutokana na kitu ambacho amekuwa akikifanya. Kusema za ukweli, kila mmoja kusema za ukweli amefurahi sana kwa Zari the Boss Lady kumsifia Alikiba. Diamond ataendelea kumheshimu Alikiba, Diamond ataendelea kumpenda Alikiba, Diamond ataendelea kumsifia Alikiba kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiimba vizuri, ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na sauti kubwa sana, ni mmoja kati ya watu ambao pia wamemtangulia katika gemu yake. So kitu hiko hapo, kusema za ukweli, amekuwa akijivunia sana DiamondPlatnumz kwa Alikiba kwa sababu ni watu ambao walikuwa mahasimu sana, lakini pia ni watu ambao kusema za ukweli wanafanya bongo gemu ya bongo iweze kuchangamka, na ndio maana watu hawa hapa always wanaonekana kama vile ni icon kusema za ukweli kwa mziki wa Bongo Flava, kwa sababu kila mmoja amekuwa na fans wake, lakini Alikiba amekuwa akiappreciatiwa sana na DiamondPlatnumz kwa ile sauti yake nzuri ya kuimba. So DiamondPlatnumz ameona kabisa kwamba Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiimba sana na wana sauti nzuri sana ya kuimba. So kitu hiko hapo kimekuwa kikimpa credit kama zote Alikiba, na kuonekana kwamba yeye kweli ni king na wala si mwingine. Kusema za ukweli, Harmonize anaonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wana appreciate sana kile kipaji cha Alikiba, na ni watu ambao kusema za kweli ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakionyesha hisia kubwa sana kutokana na vile Alikiba alivyokuwa na sauti ya mvuto sana, kwa sababu tuliamini kabisa hata siku moja katika ile nyimbo ya Birthday ambayo aliweza kuimba Harmonize, watu walisema kabisa ule wimbo Alikiba aliweza kumuonyesha kwamba anatakiwa aimbe vile, na ndio maana mule ndani utaona Harmonize alikuwa na sauti moja tamu sana ambayo kusema za kweli kila mmoja amekuwa akiipenda sauti ile pale. So Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Alikiba, ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimotivatiwa sana na Alikiba, na Harmonize ameweza kufika pale kwa sababu ya ile njia ambayo aliweza kutengeneza Alikiba. So Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao kusema za kweli wamekuwa wakipata appreciation kubwa sana kutoka kwa Harmonize. Rayvanny Vanny Boy bwana ana kila haki kabisa ya kuweza kumsifia Alikiba kwa sababu Rayvanny tunajua ni jinsi gani yeye ambavyo anaimba, lakini pia tunajua ni jinsi gani ambavyo Alikiba anaimba. Hata kama wewe unaweza ukawa unaimba vizuri, lakini tu kuna testa ya mwenzako ambayo ni kali sana. So tunaweza kusema kwamba vocalist ya Alikiba bwana ni kali sana, ambayo kusema za kweli kila mmoja hilo analijua. So Rayvanny Vanny Boy ameona tu kabisa bora asiwe mnafiki na aongee ukweli wake kwamba Alikiba ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa na vocalist kali sana, ni mmoja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya gudi sana, ni mmoja kati ya wasanii ambao kusema za ukweli hauwezi kuongea chochote eti ukasema eti Alikiba eti unaweza kufanisha na Vanny Boy, na ndio maana Rayvanny mwenyewe ameamua ku appreciate na kusema kwamba Alikiba ni mwisho sana, anajua kuimba vizuri, anajua kupangilia mashairi vizuri, anajua kutumia kila kitu ambacho kinahitajika katika mziki wake. Kama bosi wa Zuchu yeye mwenyewe ameweza kukubali kwamba Alikiba ni mkali, Alikiba anajua kuimba sana. Je, huyo Zuchu aweze kukataa yeye kama nani? Zuchu pia ameamua kutoa credit kubwa sana kwa Alikiba na kuonekana kabisa amependa na anapenda vile ambavyo Alikiba amekuwa akiimba, kwa sababu Alikiba siku zote anaonekana kuwa ni msanii ambaye kusema za ukweli amekuwa very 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 creative, na amekuwa akiimba vizuri sana Alikiba. So Zuchu Alikiba ni kitu ambacho kusema za ukweli kilikuwa hakikwepeki, kwa sababu kila mmoja anajua balaa la Alikiba na kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Alikiba amekuwa akiimba vizuri. Alikiba amekuwa akipendwa sana kutokana na ule uimbaji wake. So Alikiba amekuwa akiwa na sauti kama ya nyoka kutolewa pangoni, na kitu hicho hapo ndicho ambacho anakifanyaga Alikiba pindi tu ambapo utaweza kumpa mic. So kitu hiko hapo kusema za ukweli ni kikubwa sana ambacho hata Zuchu mwenyewe amekiona na ameweza kukisema. Je, una maoni gani kwa Alikiba kuimba vizuri kuliko wasanii wengi sana Bongo? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata.